Na tuanze kabisa na habari ya kijana kutokea huko mkoani Mwanza ambaye ameshikiliwa na jeshi la polisi kwa kuchapisha maudhui akimwonyesha mtoto akisema kwamba anamuuza mtoto wake kwa 1,600,000.
Hii agizo ilitolewa na waziri wa maendeleo jinsia na watoto Dr. Dorothy Gwajima. Kwa naona tayari jeshi ya polisi imeshamkamata, tunapongeza juu ya hilo. Na wametoa onyo kali kwa ma content creator wote ambao wamekuwa wakifanya vitu kinyume na maadili.
Creators.
Tunapongeza na tunaomba sheria ichukue mkono yake ili iwe funzo kwa yeye na kwa watu wengine ambao wao akili yao inawaza zaidi mambo ya trending kuliko masuala msingi.
Kwanza kwa akili tu ya kawaida MC Petit. Kwanza kuna sheria za kuhusu kuchapisha maudhui ambayo yanamuonyesha mtoto sura yake. Na moja kati ya sheria hiyo inasema kwamba kabla hujachapisha hakikisha mwenye mtoto amekupa ruhusa. Lakini unavyochapisha pia angalia kuhusu mavazi yake na kila kitu. Na pili, na kingine unavyochapisha unamzungumzia kwenye engo gani? Sasa huyo yeye amechapisha akiwa anazungumzia kwamba namuuza huyu mtoto kwa 1,600,000. Na pale mwanzoni alipoanza alianza kusema kwamba ukiwa na kitoto cha Kisukuma bwana, hivyo unaweza hata ukakifanya msukule. Yani ameanza kwa kejeli, Ameanza kusema pia kwamba ukiwa na kitoto cha Kisukuma unaweza hata ukakifanya msukule, akaendelea endelea ndio mpaka kufikia huko kwamba ninakauza kwa shilingi 1,600,000.
Nafikiri pia anatakiwa kupima, tunasema nini? Afya ya akili, huenda pana problem. Kuna vitu huwezi zungumza.
Pana problem.
Huwezi zungumza kama mtu ambaye anatumia akili wa kawaida, kuna vitu huwezi ongea.
Huwezi zungumza, ni kweli. Na baada ya waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na makundi maalum, Dr. Dorothy Gwajima kutoa tamko kwamba kijana huyu akamatwe, akajirekodi video nyingine akasema kwamba jamani, nimezungumza lakini naona kama mmelichukulia, mmelibeba, sijui mmeongea hivi.
Sasa ile video ya pili ndo ameharibu zaidi kuliko ya kwanza.
Ameharibu zaidi na kusema kwamba kama nimekosea basi nisamee, sijui nini.
Kama
Yani bado unaonekana kwamba kuna mzaha fulani ambao bado anaendelea kuufanya, kwamba mnavyozidi kuongea ndio mnasababisha yanaibuka makubwa zaidi.
uko naona
Umeona?
Kwa hata watu wanyamaze wasiongee.
Wasiongee. Lakini tayari limeshakuwa kubwa.
Unajua kwanza ya kutegemea vile itokea, matarajio yake mwenye ile video, watu watacheka, watu watashare, wengine watasema we jamaa noma na nini vile, lakini watu akujua kwamba ile ujumbe anawapelekea watu ambao wanao akili timamu na watu ambao wanajua haki ya mtoto na watu ambao wanao huruma na watu ambao tunasema wanajua hata sheria kumlinda mtoto.
Ana. Mtoto.
Ndio haya yametokea. Sasa yeye hakujua wala hakuwaza kama panaweza tokea watu wanaweza waka react kama jinsi ambao wamefanya nini.
Na huenda pia aliwaza kwamba kuna wale ambao hawana watoto labda watanipigia simu kwamba tuletee huyo mtoto, sisi tunamnunua. Unajua mtu anapokuwa ana mawazo mengi ambayo muda mwingine pia hafikirii.
Sasa fikiria mtu labda akamdema akamwambia hivi nakupa milioni 100 au 200. Namtaka sana mtoto, alikuwa uzi.
Yule alikuwa anauza. Kama ametutajia tu kwamba mtoto anamuuza kwa 1,600,000, akipigiwa milioni 100 alikuwa anamuuza yule mtoto.
Alikuwa na ni balasa.
Na ndio wale utakuja kusikia dadake analalamika, mtoto wangu simuoni, kapotea. Kumbe mtoto ashauzwa kitambo.
Balaa sana.
The Bantu, The Bantu.